Kama nilivyosema mwanzo kwamba wakati mwingine ni bora kukaa pembeni, na nimekuwa nikizungumza sio mara moja, sio mara mbili, nimekuwa nikikumbusha ya kwamba siku zote ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Usiwahamishie wapita njia ugomvi ambao hauwahusu. Asa angalia kinachoendelea sasa hivi, angalia hali ilivyo nchini Ujerumani. Angalia hali ilivyo nchini Ujerumani. Na wanasema kina kile kitabu cha Montefiore ya kwamba the winter is coming. The winter is coming. Sasa safari hii ni kipindi cha joto, hali ni mbaya. Na muda si mrefu Umoja wa Ulaya ama bara la Ulaya wanaingia kwenye msimu hatari. Msimu hatari, msimu wa baridi. Montefiore anakuambia the winter is coming. Na Urusi yuko very strategic, alijua nikianza vita hapa mwezi wa pili, nikianza vita mwezi wa pili, tutaenda mpaka mwezi wa tano joto, mwezi wa nane wa tisa baridi, mpaka mwezi wa 10 barani Ulaya. The winter is coming, hali ni mbaya. Haya, mpaka inafika hatua sasa hivi, mpaka inafika hatua ya kwamba watu wameambiwa wasichemshe maji. Watu wameambiwa wasichemshe maji kwa sababu nchi haina gesi. Acheni kuchemsha maji, nchi haina gesi nchini Ujerumani. Acheni kuchemsha maji, nchi hii haina gesi, wameambiwa watu. Kuna mgao wa gesi nchini Ujerumani. Kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia. Mwaka wa 60, mwaka wa 70, mwaka wa 80 hawajawahi kuexperience hali mbaya ya hovyo kama hali hii ambayo inatokea sasa hivi. Kuna hali mbaya sana Ujerumani. Achilia mbali kufa kwa viwanda, achilia mbali upotevu wa ajira, achilia mbali uzalishaji kupungua, achilia mbali mambo mengi kutokwenda inavyotakiwa. Kwa sababu nilisema mara ya kwanza kama mnanifuatilia wana IBM Channel, kama tuko pamoja, nilisema mara ya kwanza hivi, gesi ni ndo maisha ya wazungu. Watu hawakunielewa. Oh, Mpoki unaongea vitu gani gani? Niliwaambia gesi ndio maisha ya wazungu. Ni kama vile Afrika huku kwenye pana mnavyokula nini? Mnavyokula ugali kila siku. Gesi kule ndio kila kitu. Wenzetu bila gesi hawawezi, vile vinchi ni vidogo sana. Ile Ulaya ina baridi kali mno. Mno. Hawana ardhi ya kutosha. Viwanda vyao, mifumo yao, mambo yao mengi yanaendeshwa na gesi, mafuta na umeme. Sasa na gesi. Sasa msambazaji mkubwa wa gesi barani Ulaya amechafukwa. Msambazaji mkubwa ameshamchokonoa chokochoko, mchokonoe pweza ya walimwengu utayaweza. Inakula kwao vibaya mno. Tunaenda kushuhudia ongezeko la idadi ya watu maskini ulimwenguni kote. Idadi ya watu matajiri barani Ulaya itashuka. Viwanda vitashuka. Uzalishaji utapungua, chakula kitapungua, hali itakuwa mbaya mno. Wenye akiba waweke akiba zao vizuri. Watu, oh, Mpoki, si unaongea vitu gani gani? Mbona umekuwa mshabiki? Mimi sio mshabiki, mimi nakupa fact, nakuchambulia mambo yanavyoenda. Wewe mpaka leo unaona Ujerumani nchi kubwa, nchi kubwa yenye uchumi mkubwa barani Ulaya. Ndio nchi Ujerumani, kumbuka ndio nchi yenye GDP kubwa Ulaya nzima. Ndio naongoza kwa kuwa na GDP kubwa, trilioni 4 dola za Kimarekani. Lakini pia kumbe uchumi wao bwana, kumbe uchumi wao kama ninavyokuambiaga Mwakilembe, kumbe uchumi wao ni uchumi wa kwenye magazeti tu. Uchumi wa kwenye makaratasi ndio wana hela, lakini sasa hela haiwezi kukusaidia katika kila kitu, na sio kila wakati hela itakusaidia. Yaani hela haiwezi kukusaidia kila wakati. Ni ngumu. Sasa Ujerumani sasa hivi hali ni mbaya. Usiku ni giza nono. Wameambiwa watu wasichemshe maji, msitumie gesi hovyo, kwa sababu Urusi mfadhili mkubwa, mgawaji mkubwa wa gesi, wamemchokonoa. Nilisema jana kwamba mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio huwa unaloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo, kuchamba kwingi jamani, Waswahili wenzangu, kuchamba kwingi jamani, wanazengo, kuchamba kwingi jamani, Wakulungwa, kuchamba kwingi kuondoka na mavi. Watu wa Mpoki, unaipendelea sana Urusi, unatakiwa ubalance story. Ndio hivi mambo yalivyokuwa sasa. Na niwaambia mara ya kwanza, Marekani huyu anawaingiza Ulaya, yani Ulaya unafuata mkumbo. Unafuata mkumbo, unaenda kununua ugomvi ambao haukuhusu. Ugomvi ambao sio wako. Ununua ugomvi ambao ni kiherehere, kiherehere cha Ujerumani kimeingiza Ujerumani pabaya. Sasa bora lipi? Bora angekaa kimya uchumi wake ukae vizuri, bora lipi?
Yaani Ujerumani yeye anaogopa kwamba asipoadhibu Urusi, asipowekea vikwazo Urusi, Marekani atanionaje? Yaani Marekani mimi atanionaje nisipomwadhibu Urusi? Sasa naye anajitutumua. Urusi alionya, walionywa. Urusi aliambia nyie chonde chonde, nyie hamjitambui, acheni ujinga. Alionya akasema yoyote ambaye ameniwekea vikwazo, alisema Putin, yoyote ambaye ameniwekea vikwazo sio rafiki yangu tena. Sasa wewe unamtegemea Urusi kwenye mambo mengi. Urusi unamtegemea kwenye chakula, Urusi. Chakula Urusi, mafuta Urusi, gesi Urusi, madini Urusi, vipuli si vya silaha Urusi, mbolea Urusi. Unamtegemea Urusi katika mambo yako mengi, alafu tena unamwekea vikwazo Urusi. Bosi huwa hanuniwi wanazengo. Nasema hivi, bosi huwa hanuniwi. Sasa watu hawaelewi tu. Oh, wewe wenyewe akina Mpoki na Shio na Mwakilembe, mbona mnakuwa sana mnaandika story upande mmoja? Ndio hizi ambazo tunaziandika sasa. Wakaingia mkenge. Marekani akawaruburubu, wakajichanganya, wakaingia mkenge. Ujerumani akajitoa kimasomaso, akamwekea vikwazo Urusi. Ufaransa akamwekea vikwazo Urusi. Uingereza ndio usipime, Uingereza ukisha kula. Sasa vita vya Urusi na Ukraine. Vita vya Urusi na Ukraine ambao hawa watu wa manyang'awa wameingia mkenge, wameinua ugomvi ambao sio wao. Vitakuja kuondoka na mtu. Nilisema mwanzoni kabisa, vita vina tabia kuondoka na watu. Nilishasema mwanzo kabisa. Vita vya tabia ya kuondoka na watu. Tumeshuhudia waziri mkuu wa nani ule Sri Lanka huko, Gotabaya. Gotabaya yuko wapi? Yuko hapo Gotabaya. Sri Lanka ameshindwa kulipa madeni yake, hali ni mbaya. Wamekwama, wamefilisika. Sri Lanka it's a failed state. Sri Lanka it's a failed state, inadaiwa. Maandamano watu wameingia mpaka Ikulu, wanaogelea swimming pool huko. Ushawahi kuona? Ushawahi kuona wapi wananchi wanaingia mpaka Ikulu? By the way, siku hizi imekuwa ni kawaida kwa wananchi kuandamana kuvamia mpaka Ikulu. Imekuwa ni kawaida. Serikali inaposhindwa kutimiza majukumu yake kama inavyotakiwa, serikali hiyo inageuka kuwa kichaka cha wahuni, kichaka cha walanguzi, kichaka cha wachache. Asa angalia Sri Lanka imeshaanguka, wameangukia pabaya. Gotabaya tukolea tena hawa waziri mkuu wa Italy, mnakumbuka? Sikio limeponza kichwa, sikio limeponza kichwa. Isipokula kwetu basi nakula na kwao pia. Makosa uliyofanya makubwa ni kununua ugomvi, kuingilia ugomvi ambao hauwahusu moja kwa moja. Wewe vita vya Ukraine na Urusi, Mjerumani vinamhusu nini? Vinamhusu na wao kwa sababu tu Marekani wao wako yani siku zote leo hii Ujerumani ndio taifa kubwa. Ndio taifa kubwa yenye nguvu Ulaya. Ndio taifa kubwa yenye nguvu duniani. Ndio taifa kubwa ambayo linazalisha magari mengi Ujerumani. Tunaitegemea Ujerumani katika mambo mengi sana. Lakini hali sasa hivi imebadilika kwa sababu wamenunua ugomvi ambao sio wao kwa kumfuatafuata Marekani. Sasa Marekani amewaponza. Sikio limeponza kichwa. Sikio limeponza nini? Kichwa. Hali imekuwa mbaya. Ugomvi wako wewe na majirani zako, ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Ujerumani kajitoa kimasomaso kwenda kumwekea vikwazo Urusi. Angetakiwa awe katikati hapo, awe msuluhishi. Yeye kawa Mjerumani kawa ndo mchochezi mkubwa. Mchochezi mkubwa, mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine na Urusi ni Mjerumani. Wakati huo huo Mjerumani anamtegemea Urusi. Mjerumani anamtegemea Urusi katika, Mjerumani anategemea gesi kutoka Urusi. Mjerumani huyu anategemea chakula kutoka Urusi. Mjerumani huyu anategemea mafuta kutoka Urusi. Mjerumani huyu anategemea mbolea kutoka Urusi. Mjerumani huyu anategemea madini kutoka Urusi. Mjerumani huyu soko lake kubwa liko Urusi. Sikio limeponza kichwa. Leo hii kuna mgao eti kuna mgao wa maji Ujerumani. Leo hii eti kuna mgao wa mafuta Ujerumani. Leo hii eti kuna mgao wa gesi Ujerumani. Leo hii ni aibu. Ni aibu. Ni aibu wanazengo, ni aibu wa kurungwa. Oh, Mpoki wewe uko upande wa unataka uwe na balance story. Ndio hivi ninavyokuambia. Hivi ndivyo ninavyokuchambulia. Ndivyo mambo yanavyoenda. Serikali inaposhindwa kufuata majukumu yake, serikali inaposhindwa kutimiza majukumu yake kwa wakati, serikali hiyo hugeuka kuwa kikundi cha wahuni, kikundi cha walanguzi, kikundi cha manyang'au. Nilisema mwanzo kwamba vita hivi vitaondoka na watu.
Vita hivi vitaondoka. Nilisema mwanzoni kabisa mwezi wa tatu niliandika makala kwamba vita hivi vitaondoka na watu. Tumeshuhudia huko Uingereza, Boris Johnson ama Boris Johnson ameshakubali matokeo. Hawezi, wasema kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji kisimani. Tumeshuhudia huko Italy, waziri mkuu huko Italy ameshabwaga manyanga, hali mbaya. Tumeshuhudia huko Sri Lanka kina Gotabaya. Hatujawahi kuona maandamano yakiendelea ovyo ovyo. Gotabaya ameachia manyanga. Tumeshuhudia maeneo mengine mengi, hali imekuwa ni mbaya mno, mambo hayaendi, uchumi umeyumba, chakula hakuna, uhaba wa usalama, yani hali imekuwa ni mbaya. Sasa Mwakilembe ndugu yangu na wana IBM wote channel nilisema kwamba vita vina tabia kuondoka na watu. Sasa Ujerumani ya leo imekwama. Kama Ujerumani imekwama, nafikiri hali itakuwaje Ufaransa? Kama Ujerumani imekwama, utafikiri hali itakuwaje Austria? Kama Ujerumani imekwama, hali itakuwaje Lithuania, Bosnia huko, achana na Bosnia, Lithuania, Herzegovina, Poland, Ukraine, Uingereza. Kama hali ni mbaya Ujerumani, kama Ujerumani hali ni mbaya, vipi mataifa mengine barani Ulaya? Kama Ujerumani wanalala giza, kama Ujerumani kuna mgao wanaambiwa wasichemshe maji, wasitumie gesi vibaya, wanaambiwa wasichemshe makande, wanaambiwa Ujerumani ya kwamba waangalie sana wasije wakachemsha maharage kutumia gesi. Hali imekuwa ni mbaya. Chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu ya binadamu hautayaweza. Urusi ndo masterminds. Urusi ndo kiongozi mwenyewe ambaye ameshikilia uhai na maisha ya Ujerumani. Kapiga pini bomba la gesi. Kapiga pini kwa sababu Marekani amewaponza wenzake. Marekani kaiponza Ulaya. Marekani amewaponza wazungu. Marekani ameingiza wazungu katika mtego, katika hali ambayo ni mbaya zaidi. Sasa hali itakuwaje? Watafanyaje? Bomba limeshafungwa asilimia karibia 65 ya gesi. Urusi amesitisha usambazaji wa gesi kwa asilimia karibia 65. Amesitisha. Amesitisha usambazaji wa mafuta. Amesitisha usambazaji wa mbolea. Amesitisha usambazaji wa chakula. Na bado kichapo kinaendelea. Bado kipigo kipo pale pale. Vladimir Putin, mtakatifu huyu, mbaba wa kivita duniani, anawaonyesha, anawafundisha adabu wazungu. Anawafundisha adabu wazungu kwamba wajifunze ya kwamba bosi huwa hanuniwi. Huwezi mnunia bosi wako, la sivyo kubali matokeo. Sasa hali ndivyo jinsi ilivyo, na Marekani anaendelea kuwaingiza mkenge. Sasa Marekani awasaidie ndugu zake, maana Marekani taifa kubwa, taifa kubwa yenye nguvu duniani, ina uchumi mkubwa duniani. Sawa, tumekubali. Wana akiba ya chakula, tumekubali, ndio. Oh, Marekani wana akiba ya gesi, tumekubali. Awasaidie sasa ndugu zake. Marekani aingie sasa, aingie mfukoni, aisaidie Ujerumani, amsaidie Mfaransa, aisaidie Uingereza, apambane. Si Marekani si amewaponza wenzake, kawaingiza mkenge. Uchumi siku zote unapoingia vitani lazima uwe makini sana. Uwe makini sana. Chonde chonde, jitahidi sana katika maisha yako, jitahidi sana sana. Kama ni tajiri, linda utajiri wako. Kama ni tajiri, linda utajiri wako. Na kama ni maskini, pambana sana uwe tajiri. So maskini sio sifa ya kwenda mbinguni. Umaskini sio sifa ya utakatifu. Sasa angalia hali jinsi ilivyo huko nchini Ujerumani. Mara ya kwanza wamekaa vikao na vikao kwa maana kwamba eti wawekee vikwazo Urusi ili waharibu uchumi wa Urusi, ili waangushe uchumi, ili wananchi wa Urusi wateseke. Sio? Kwa maana yake lengo la Marekani na manyang'ao wenzake kuwekea vikwazo Urusi ni kwamba ili wananchi wa Urusi wateseke, waishi maisha magumu, uchumi uyumbe, viwanda vife, hali iwe mbaya, ili Putin aondoke madarakani, si ndio? Sasa imewageukia. Wanasema chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu hutayaweza. Aliyekuja pasina kuaga basi ataondoka pasina kuaga. Ndivyo jinsi ilivyo. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Sasa ona kinachotokea huko nchini Ujerumani. Asanteni sana. Asanteni sana. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Karibu katika ukuu wa Mwafrika wa baba wa kivita na historia ya dunia.